Sasa hivi umekuwa ni mchezo ambao watu wengi wanapenda, lakini leo hapa naona Ifaza amekuja na binti yake kushuhudia burudani ya Young Africans dhidi ya Vital'O dhidi ya Young Africans. Mzee, tuko vizuri?
Tuko vizuri sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Tunaona uko na binti yako bwana.
Niko na binti yako kuja kuangalia starehe.
Mambo? Uko poa? Wewe timu gani?
Sema. Timu gani?
Umeshuhudia burudani. Unaizungumzaje timu yako?
Timu ya Yanga timu mzuri sana. Sasa hivi inatupa faraja, iko vizuri, wanacheza kwa kuvutia, hata mtu anapata hamu ya kuja na familia. Ni sehemu ya mtoko kuja kuangalia Yanga Afrika. Tunajisikia furaha sana. Vizuri.
Kuna muda ni kama mlikuwa mmepoa vile, mlikuwa mnahitaji idadi nyingi ya magoli ama?
Ni kweli, ni information kwa sababu wale ni wageni na leo tulikuwa tunaangalia namna gani jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo kupoa ilikuwa tunawatafuta namna bora ya kuenda kuwafunga magoli mengi.
Leo mlikuwa Burundi. Mechi ya Burundi imeshakwisha. Unaenda kuambia Vital'O akija sasa Dar es Salaam.
Naenda kuwapiga bao 7 wiki mzima. Tukiwa Dar es Salaam wanakula 7. Leo tulikuwa tunafunga Pamvu ndoa uwanja kwa Mkapa. Kwa hiyo wale ndio magoli mengi wiki inakuja. Kuanzia 7 na kuendelea. Kwa sababu leo tulikuwa Burundi, kwa hiyo tulikuwa tunaangalia namna gani ya kwenda kuwafunga magoli mengi. Kwa hiyo leo tumeanza kazi, mapambano bado yanaendelea. Kwa hiyo tuko vizuri sana.
Prince Mpumelelo Dube amefunga bao lake. Mwendelezo kutoka kwa Azam na leo pia amefunga tena. Unazungumzia kiwango cha Prince Mpumelelo Dube?
Dube kwanza anazidi kulikava baada ya kukaa muda mwingi nje. Lakini kuanzia sasa hivi mechi, kila mechi itapokuja, tutegemee mambo mengi kutoka kwa Dube kwa sababu ni mchezaji makini, anajua kuliona goli. Kwa hiyo tutarajia mambo mazuri yanakuja kutoka kwake. Kila mechi ana hakika kufunga. Kwa hiyo yuko vizuri sana. Dube si mtoto wa masiala, ni forward kweli. Ndio maana Yanga tulikuwa tunamhitaji mtu kama Dube. Tulivyopata matatizo yetu ya ufungaji yamekwisha kwa sasa. Viungo watafanya kazi yao, washambuliaji atafunga tu.
Yuko umemwona?
Mzize, yule mtoto anatufurahisha, sio kumzungumzia. Ukitaja wachezaji wa Yanga waliotoka kwenye timu B ya Yanga, hatuwahi kupata mtu kama Mzize. Ni mtu makini, kwanza anapokea maelekezo kutoka kwa kocha. Akiingia anaonesha umakini ule ambao ameelekezwa na kocha na mapungufu ambayo anajitokeza. Mtu kama Mzize ni mtu mzuri sana na tumlee yule mtoto atatufikisha mbali. Kuanzia timu ya Yanga mpaka timu ya taifa. Tutarajia mengi kutoka kwake.
Sawa. Wazungumza na watani nao kesho watakuwa dimbani, wao wataanza ligi kuu kesho. Unaenda kuambia kina Deborah Fernandez Mavambo.
Kwanza Simba na washauri wao wavumilivu. Wanajenga timu, bado hawajakuwa na timu. Ukijenga timu mambo mengi lazima uyavumilie. Usitegemee mambo makubwa. Ila tunaombea dua kwa sababu watani zetu washinde. Lakini kiukweli timu yao kwa sababu wanajenga, najua muda wote watafungwa tu. Kwa sababu timu yao haieleweki, wanacheza kwenye mfumo gani. Tumecheza mechi moja tu, wametafuta forward. Wakifungwa tena watatafuta washambuliaji wengine. Kwa hiyo timu ya kuungaunga bado wana kazi kubwa ya kuijenga timu, wavumilie, wasitarajie makubwa kwa muda mfupi. Kama tulivyokuwa tunaitengeneza timu Yanga Afrika. Wao wavumilie kwa sasa.
Azam kesho watakuwa Chamanzi. Unakuambia nini Azam?
Azam kwanza wana timu nzuri. Ukihitaja Yanga, timu inayofuata Azam ni timu ambayo iko vizuri. Tunawaombea dua ndugu zetu kwa sababu kwanza wanatuheshimu. Tutaunga mkono kwa sababu wapo kwenye michuano ya kimataifa wafanye vizuri kwa mafanikio ya taifa. Kwa sababu tukicheza michuano ya kimataifa upinzani tunaweka pembeni, tunaweka udugu zaidi mbele. Asante sana.
Ni mashabiki wa klabu ya Young Africans hao wakiwa kwenye kilele cha furaha, wakishabikia timu yao ambayo imeshinda mchezo wake wa hatua ya awali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ni furaha tele, furaha tele, furaha tele kubwa, mashabiki wakiwa.